Wake, ajue wajibu wake. Mzee amesema idara ya wababa, nimeipenda sana na mimi nimeimba. Haleluya. Lakini mwingine ni baba ila hayamuhusu idara ya kina baba, ila ni baba. Mwingine ni mama yuko kanisani, lakini siku ya vipindi vya kina mama yeye hayamuhusu, ila ni mshirika. Yaani anashiriki kanisa la majengo, lakini mengine hayamuhusu. Ndugu zangu, mbinguni kunahitaji jitihada ya ziada. Kunahitaji jitihada ya ziada kabisa, bidii kabisa. Biblia inasema fanyeni bidii, jitahidini kuingia katika ufalme wa Mungu. Anasema maana wengi watataka ila wasiweze. Usifikiri tu ni kwenda tu, hapana. Lazima ujitoe, ujimimine, ujitambue kwamba mimi ni nani. Paulo anamwandikia Timotheo, jionyeshe kuwa wewe umekubaliwa. Haleluya, kanisa la Bwana. Tena haleluya. Lazima ujionyeshe kwamba wewe umekubaliwa. Tena mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, alafu kitumia kwa halali neno la Mungu, silitumie vibaya. Mtu akikutukana tu, hata mataifa, mwili unasema ana, unamwacha, mpe vidonge vyake mwili. Sasa mpashe, mpashe. Hapo mwili unakwambia wewe usinione kwa sababu nimeokoka. Usinione kwa sababu nimeokoka. Unafikiri sasa tunaweza kusema tunaweza. Unaanza kidogo kidogo, hata kwenye nyumba. Baba anaweza kuja kaneno kadogo, mwili unapandisha. Wewe usitanie wewe, nakulisha wewe baba suruali, mtu suruali tu wewe. Watu wako hivyo. Lakini amesahau kwamba yeye sio wa dunia hii. Yeye ni mtu mwingine. Mimi nasema Mungu anakubadilisha na kuwa wengine. Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, sio yule wa zamani, mwenye hasira, mwenye fitina, mwenye kila aina ya uharibifu, sio yule. Anabadilika na kuwa kiumbe kipya. Unaona, wewe ni mpya kabisa, wala sio kuukuu. Wewe ni mtu mpya. Usiwe mshiriki, uwe mshindanaji. Ushinde na zaidi ya kushinda. Ushinde na zaidi ya kushinda. Tutakiwa sisi wa kiroho tukisema Ijumaa tunakosa ibada, maana tunamjua Mungu wetu aliye hai. Kwa najaribu kujifunza Biblia nikakuta hivi kweli sisi tungeamrishwa kuingia saa 9 ibadani tungeweza? Maana ibada za Agano Jipya zilikuwa saa 9. Biblia inasema saa ya kusali saa 9. Sasa leo tumejitahidi, wachungaji na wazee wakakaa wakaanza kupiga, tukisema saa 9 hapana, wengine wako maofisini, wengine wako kwenye maduka yao, wanajua hutafunga duka. Wanajua utafunga duka. Tufanye saa 10 au saa 10:30 au saa 11. Hapa mnaingia saa ngapi? Saa 10:30. Hata kama sisi saa 10:30. Kwa nini tunafanya saa 10:30? Kwa sababu tunajua watu hao wako kwenye kazi zao, lakini hata hapo ni sifuri. Katikati ya wiki utakuta kanisa hata nusu hawafiki. Mimi muongo jamani? Unaonaje kama wenzetu ambao sisi tumejenga misingi juu ya imani yao? Mimi nasema imani yetu imejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Sasa sisi tumejenga misingi juu yao. Hao waliingia saa 9. Au sisi saa 10:30 bado tunachelewa. Tena wengine bila hata sababu. Yupo tu nyumbani Na mwingine mafungu ya nyanya tena yako 10, alafu nataka Mungu akubariki kutoka kwenye nyanya. Hujui kwamba Mungu ndiye anaweza kutoa chini akupandisha juu. Haleluya. Siku moja nilikuwa nawaza, nimeuza kuku mimi. Nilikuwa naenda kununua kuku Pui Pui huko Musoma, Mpenje, Ninga, Ilembo, Ikozi, Tena Kazila huko, nabeba vyombo, nafunga kwenye baiskeli. Nimeenda Kasanga kwa baiskeli kununua samaki. Lakini kuna siku nilikuwa najifunza kwamba hivi sasa naweza kufanya kazi ile. Nikakuta siwezi. Sasa hii akili imetoka wapi? Mbona zamani nilikuwa naweza? Kumbe Mungu anawainua watu kutoka chini, hatua ya chini, anawapandisha. Hakupandishi tu kipato, anakupandisha na ufahamu. Haleluya. Ni mimi huyu huyu, ardhi ilikuwepo ile ile, sio kwamba haikuwepo, na ardhi nilikuwa nayo, lakini uwezo wa kulima ardhi sikuwa nayo, kwa sababu akili yangu ilikuwa bado haijafunguliwa. Lakini leo nikipata kieka kimoja na kiplania, naona mambo yanaenda. Sema amen. Na wengine mna ardhi hapa, lakini hawezi kuzitumia mpaka ufunguliwe. Sasa utafunguliwaje kama usikii ibada kama hizi, huingii ukajifunza? Humu kuna kila elimu tunaipata. Wakati mwingine Roho Mtakatifu kuleta tu kilimo, maendeleo tu, akakufundisha ili utoke chini upande juu. Sasa wewe unapishana, siku wanafundisha haupo, siku wanafundisha mafungu haupo, siku wanafanya hivi haupo. Sasa utakuja kupona. Kwa shida itabaki pale